Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, wasallim tasliman kathira. Amma ba'd, mara ya mwisho katika kalima zetu hizi tulizungumza kunako tukio la Ghadir Khum ambalo ndiyo dalili mama miongoni mwa dalili za Shia al-Ithna Ashariya katika kuthibitisha ukhalifa wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumelizungumza kwa upande wa Ahlus Sunnah wal Jamaa wanapolitaja tukio hili na vile ambavyo wao Mashia wenyewe wanalitaja tukio hili. Mashia wao wanaona Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa amtangaze Ali ibn Abi Talib katika viwanja vya Makka kwamba ni khalifa baada yake, lakini akajizuia kwa kuwaogopa baadhi ya masahaba zake kama vile Abu Bakar na Umar. Kwa akaendelea kujizuia hivyo mpaka Jibril alipomteremkia na aya, ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, ewe mtume fikisha kile ambacho kimeteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako. Fa in lam taf'al, kama hutofanya hivyo, fama ballaghta risalatahu, wewe utakuwa hujafikisha risala yake. Wallahu ya'simuka minan nas, na Allah atakukinga na watu, yani kina Abu Bakar, kina Umar ambao yeye anawahofia. Hivyo ndivyo wanavyodai Shia Rafidha. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anarudi kutoka Maka kurudi Madina, ikawa hakuna budi isipokuwa asimame hapo Ghadir Khum, kwa kuwa ndiyo njia panda ya kuelekea Yaman, njia panda kuelekea Sham, njia panda ya Iraq, njia panda ya Misri, njia panda ya Madina, wanavyodai wao. Kwa kabla ya watu hawajatawanyika hawatangazie, kwa wakawatangazia kwamba Ali ibn Abi Talib ni khalifa baada yake, kwa kusema man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, yule ambaye mimi ni kiongozi wake basi Ali ibn Abi Talib ni kiongozi wake vile vile. Hivyo ndivyo wanavyoona Shia Rafidha. Kwa hiyo ikateremka aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, baada ya Mtume salama kumtangaza Ali ibn Abi Talib kuwa ni khalifa wake. Lakini ukivisoma vitabu vyao wenyewe Shia Rafidha utaona Ali ibn Abi Talib yuko tofauti na wao katika jambo la ukhalifa. Msimamo wa Ali ibn Abi Talib katika ukhalifa ni tofauti na wanavyodai Shia Rafidha. Ali ibn Abi Talib yeye mwenyewe hajitambui kwamba ni khalifa baada ya Mtume, isipokuwa Shia tu wanadai, ni madai yao hayo kwamba Ali ibn Abi Talib alitangazwa wazi wazi. Sasa katika la kujua ni kwamba tutakuwa tujue Shia ni nani. Shia ni nani? Tunataja mashia, yani Shia ni nani? Pia ni jambo tutakuwa tulijue. Mashia wanajieleza wenyewe kwamba wao ni kina nani. Sheikh Fadhl hafidhahullah ta'ala katika risala yake hii Ujue Ushia Ithna Sharia kupitia vitabu vyao vyenye kutegemewa, ameyataja maneno ya mwanachuoni Sayyid Muhammad Al-Musawi Ash-Shirazi katika kitabu chake Layali Peshawar. Sayyid Muhammad Al-Musawi anasema fa inna kalimata Shia, neno la Shia, neno Shia istilahun yutlaqu ala atba'i Ali ibn Abi Talib. Neno Shia kiistilahi Huachiliwa likimaanishwa wafuasi wa Ali ibn Abi Talib wa ansarihi, na wale maansari wake, yani wafuasi wake Ali ibn Abi Talib. Mundu ahadi nabii sallallahu alayhi wasallam, tangia kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa inna wadi'a hadhihi alkalima, na hakika muweka wa hili neno, aliyeliweka hili neno, walladhi ja'alaha alaman alayhim, na yule ambaye alilijalia kuwa ni alama kwao, ni nembo kwao, wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hivyo ndivyo wanavyodai wenyewe Shia kwamba ni neno kisilahi linaachiliwa likifahamisha wafuasi wa Ali ibn Abi Talib wa ansarihi, na wale maansari wake, watu wake yani, tangia kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ni uongo. Kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna watu waliofahamika kwamba ni wafuasi wa Ali ibn Abi Talib. Kipindi cha Mtume sallallahu hakuna watu hao, isipokuwa kipindi cha Mtume sallallahu palifahamika makundi mawili tu, Muhajiruna wal Ansar. Masahaba waliohama kutoka Maka kwenda Madina walifahamika kwa al-Muhajirun, na wale masahaba wa Madina walifahamika kwa Ansar. Lakini hakuna kikundi eti kikundi hicho kilikuwa ni wafuasi wa Ali bin Abi Talib kipindi cha Mtume sallam, jambo hilo halikuwepo. Na vile vile aliposema kwamba aliyeliweka neno hili na kulijalia ni alama kwa Mashia ni Mtume sallam, pia ni uongo, pia ni uongo. Alhasil, ukweli ulipo kwamba Shia Rafidha wao ni wafuasi wa Abdullah ibn Saba al-Yahudi, wao ni wafuasi wa Abdullah ibn Saba al-Yahudi al-Himyari, Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Fikra zao na mitazamo yao utaona yote inaendana na fikra za huyu bwana Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Huyu bwana alikuja katikati ya utawala wa Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, akitokea huko maeneo ya Yaman, akaja akasilimu, akadhihirisha Uislamu. Kumbe ndani yake ameficha kufuru, ameficha ukafiri, na lengo lake lilikuwa ni kuharibu Uislamu. Kwa aliposilimu akawa anaanza kueneza fitna za chini kwa chini, lakini kwa kuwa mji wa Madina kuna wasomi, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aligonga mwamba, hakuweza kupenyeza fitna zake. Ikabidi atoke Madina aendele miji ambayo Uislamu ni mgeni huko. Maana mpaka Mtume salama anafariki kuna baadhi ya maeneo Uislamu haujafika, kama vile Misri, Basra huko, Kufa, maeneo ya Iraq, Uislamu haujafika. Uislamu umekuja kufika maeneo hayo katika kipindi cha makhalifa, kipindi cha Abubakar, kipindi cha Umar. Kila khalifa kuna hatua ilifanya katika kuusogeza Uislamu mbele. Kwa hiyo Umar ibn Khattab katika kipindi chake Uislamu ndio ulifika maeneo mengi, Sham na sehemu zingine. Sasa Uislamu ulikuwa bado ni mgeni maeneo hayo. Yeye akatafuta ile maeneo ambayo Uislamu ni mgeni, akaenda huko, akawa anatia fitna baina ya watu, baina ya Waislamu. Mfano, Al-Imam Ibn Kathir ametaja baadhi ya shubahati zake. Abdullah ibn Saba al-Yahudi alikuwa akiwafuata watu anawauliza kwamba silsila ya utume na unabii, ukiutizama utume na unabii utaona umekuja katika silsila ya udugu. Ukimtizama Nabii Allah Ibrahim alikuwa na wanawe, naye wa kwanza ni Ismail ni nabii, mwanaye wa pili ni Ishaq ni nabii, Ishaq akamzaa Yaqub nabii. Kwa utaona kuna udugu hapa. Na hivyo hivyo ukija kwa Musa utaona Musa alikuwa na ndugu yake Harun nabii. Ukija kwa Isa pia hivyo hivyo Isa alikuwa na ndugu zake Yahya, Zakaria, kina Suleiman. Suleiman alimrithi baba yake Daud alayhi salam.
Kwa hiyo Muhammad tu ndo hana ndugu wa kumsaidia katika utume. Akanawaambia watu kwamba ndugu msaidizi katika huu utume kwa upande wa Muhammad ni Ali ibn Abi Talib, na yeye ndiye wasii wake. Aliacha usia kwamba huyu awe ni khalifa baada yake. Basi kwa kuwa watu kwa miji hiyo walikuwa ni wageni katika Uislamu, wakaona ni kweli, lakini haya maneno kama mbona yanaingia akilini, na shubahati zingine ambazo zinatajwa walikuwa wakizileta kwa watu, wakamkubalia. Kwa hiyo tufanyaje? Basi hatua ya kwanza kumtoa huyu aliye madarakani Uthman ibn Affan, kwa kuwa yeye ni katika jumla ya wale waliopora madaraka. Maana huko mwanzo alitangulia Abubakar, akaja Umar, lakini hawa wameshafariki. Sasa huyu aliye madarakani Uthman ibn Affan, huyu atakiwa tumtoe katika madaraka, kile kiti cha madaraka akikalia Ali ibn Abi Talib, kwa kuwa yeye ndiyo mrithi wa madaraka, ameporwa tu. Basi kwa fitina zake akalikusanya kundi kubwa la watu kutoka Iraq huko Basra na sehemu zingine, katika sehemu ambazo Uislamu ulikuwa mgeni. Likaja kundi kubwa katika mji wa Madina, maandamano kutaka kumuoa Uthman ibn Affan. Jambo likaenda mpaka wakamuua. Walimuua Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Kisha kiti cha madaraka akakikalia Ali ibn Abi Talib, lakini pia alikuwa ni kwa kumlazimisha Ali ibn Abi Talib, ikabidi akalie kiti cha madaraka. Sasa hawa ndiyo Shia. Hapa ndo pakapatikana kundi hili linaitwa Shia, wafuasi wa Abdullahi ibn Saba al-Yahudi. Kwa baada ya hapo sasa likawa kundi linazidi kukua, lakini wakifahamika kwamba ni Shi'atu Ali, Shia wa Ali ibn Abi Talib, wafuasi wa Ali ibn Abi Talib. Lakini asli alizianzisha fikra hizi ni huyu Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Kwa hiyo huo ndio uhalisia kwamba Mashia ni wafuasi wa Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Kwa baadaye sura ikaja ikabadilika, ikawa sasa Shia wanafahamika ni atba'u Ali, ni wale wafuasi wa Ali ibn Abi Talib, ni Shia. Lakini kwa kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwa na watu wanaofahamika kwamba ni wafuasi wa Ali ibn Abi Talib. Alhasil hao ndio Mashia. Kwa hiyo wana mambo mengi katika kuharibu Uislamu. Hapa si pahala pake. Kwa tumeyatanguliza haya, hapa mbele kuna jambo tutalizungumza kuhusiana na Maktal Hussein, kuuawa kwa Hussein mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambalo wahusika ni hawa Mashia. Kama hapa walivyomuua Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, kiti cha madaraka akikalia Ali ibn Abi Talib, paligawanyika Uislamu, pakawa pameingia fitna, watu wakapasuka makundi mawili. Kuna kundi ambalo linamsapoti Ali ibn Abi Talib, hawa waliomuua Uthman ibn Affan, na kuna kundi jingine katika kundi la masahaba ambao wao walikataa kumpa bai'a Ali ibn Abi Talib. Kwa nini? Kwa kuwa wao wanataka walipiziwe kisasi waliomuua Uthman ibn Affan. Na ukizingatia waliomuua Uthman ibn Affan ni watu wanafahamika, wapo katika jeshi la Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo wakamshurutisha Ali ibn Abi Talib, ukitaka tukupe bai'a kwamba wewe ni mtawala, tukutambue kwamba ni mtawala, basi walipiziwe kisasi waliomuua Uthman ibn Affan, kwa kuwa ni watu wapo katika jeshi lako. Kwa pakagawanyika makundi mawili ya Uislamu. Mgawanyiko huu ukapelekea kupigana Uislamu kwa Uislamu, sahaba kwa masahaba. Mapigano yale ya kwanza kabisa yakaitwa Maarakatul Jamal, vita vya Jamal. Kwa vita hivi vilipotokea sasa, Ali ibn Abi Talib alipoona hali imeshakuwa hivyo, baada ya vita hivi kusimama, akaamua ahame mji wa Madina, aende huko katika mji wa Kufa, Iraq.
Iraq kuna mji unaitwa mji wa Kufa, aende kwa kuwa alikuwa ni gavana huko kipindi cha Uthman ibn Affan. Akaamua rudi huko huko, akaenda katika mji wa Kufa. Kwa hiyo makao makuu ya dola ya Kiislamu yakawa yako huko. Sasa hawa watu wake hawa nao walikuja wakamuua, Shia wake walikuja wakamuua, kisha kiti cha madaraka akakikalia mwanaye wa kwanza, mwanaye mkubwa ambaye ni Al-Hasan. Kwa hiyo jambo likaenda hivyo. Al-Hasan na yeye akaja akajiuzulu, akamwachia madaraka Muawiya wa Sham. Kwa hiyo Muawiya wa Sham sasa alipokaa katika kiti cha madaraka katika utawala wake aliandika wasia kwamba yeye akifa anatakiwa kutawala ni mwanaye Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan, na watu watakiwa watoe kiapo cha utiifu kukubali wasia wa mtawala. Kwa kadhia ilianzia hapo sasa mpaka kuja kupatikana kifo cha kuuawa Hussein radhiyallahu anhu, mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo lilianzia hapo, lakini chokochoko zote ni hawa Shia wanaojiita kwamba ni wafuasi wa Ali ibn Abi Talib. Hili tutakuja kulizungumza kwa kadiri ya siku zinazokwenda. Kwa leo tukajue tu Shia ni kina nani. Shia ni wafuasi wa Abdullahi ibn Saba al-Yahudi. Yeye ndio mwanzilishi wa kundi hili, kisha baadaye likabadilika kuwa ni wafuasi wa Ali ibn Abi Talib, kwa kuwa waliingia chini ya taa ya Ali ibn Abi Talib, wakafahamika kwamba hawa ni atba'u Ali. Kwa kipindi hiko ilikuwa pakitajwa Shia wanafahamika ni wafuasi wa Ali ibn Abi Talib. Naam, subhanakallah.